Bwana Yesu asifiwe. Katika tapita ya mitandao nikakutana na tangazo au pole inayotoka kwa Mheshimiwa Rais wetu inamwendea Mkristo mwenzetu aitwaye Profesa Kitila Mkumbo kama waziri wa uwekezaji na mipango, kama sikosei, nadhani iko hivyo, kwa kuondokewa na mtendakazi mwenzake katika wizara. Na katika hayo nami napeleka pole kwa Mkristo mwenzetu huyu Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo, na tuendelee kuombea. Wako wengine ambao wanapita katika huzuni. Mama Beatrice Omari nadhani amefiwa na ndugu yake wa karibu, wamesafiri, na iko misiba kadhaa ambayo najua katika utaratibu wetu hatuwezi tukaileta, lakini acha tuombe. Baba, asante kwa nchi ya Tanzania, asante kwa wote wanaopita katika huzuni. Tunaomba uwafariji, na wewe Mungu katukuke katika majira yote. Twasema asante katika jina lako Yesu. Endelea kutenda jambo jipya na kuleta faraja kwa kila mmoja wetu. Kwa kuinua na kulibariki jina lako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika historia ya chaplaincy yetu tunakwenda kuandika historia nyingine ya kuchagua viongozi ambao watakuja kutumika nasi katika maeneo mbalimbali kama wazee, na kwa sababu tunakwenda kufanya hivyo, ashukuriwe Mungu kwa ajili ya utamaduni tulio nao. Japokuwa kuna mazingira ambayo utamaduni huu wa kutokuwa na kampeni, yako maeneo ambayo tulishaanza kuathirika katika mwili wa Kristo. Unaweza ukakuta mtu ni uchaguzi wa uzee wa kanisa, anatafuta wapiga kura mpaka ashinde. Kuna mahali kwingine unasikia hata wale ndugu walioko kule Geita wanaletwa wote ili wanipigie kura. Bwana asifiwe. Kura zikishamalizika wanarudi. Sasa sijui kama ni Mungu anakuwa anamweka kwenye huduma huyu mtu. Biblia inasema atamanie kazi ya uaskofu, atamani kitu. Lakini sasa sijui kama kutamani kwa namna hii kunakuwa kuko katika mazingira mazuri. Mimi ni mshukuru Mungu. Katibu, ulipokuwa ukitangaza kuna watu tutawapigia leo wamekaa pamoja hapo. Makanisa mengine naambiwa kaa kwingine ili, lakini tunashukuru kwa ajili ya spirit hii ya upendo. Naamini kuna mmoja wenu hapo, tukimaliza uchaguzi tutapeana mikono. Mungu akubariki, tumika, maana ni wewe uliyepewa jukumu hili kwa wakati kama huu. Swala sio kupata wala kukosa. Tunatamani tumuone Mungu wa wenzetu waliotumika, wala ambao wanaondoka, wengine wapo wanabaki, wataendelea. Tunachokitamani ni kuona huduma ya Kristo, kuona huduma ya Mungu ikiendelea na ikiheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta neno, ni mshukuru Mungu pia kwa ajili ya Mkristo mwenzetu anaitwa Lilian na mme wake, wametubariki hapa Dar es Salaam na concert moja kubwa ya wakati wa Mungu. Mama na mmeo, na hongereni sana. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni baraka, ilikuwa ni baraka.
Sasa ndugu zangu, muulize jirani yako, kwa nini wewe hujapongezwa? Amen. Kuna watu wamefika ibadani hata hawajasalimiana. That's what I wanted. Swala sio kupongezwa, lakini umeshajua jirani yako ni nani? Amen. Amen. Timotheo wa pili, wa kwanza, sorry, wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna mambo hapo natamani tu leo tukumbushane kabla hatujaingia kwenye uchaguzi. Neno la Mungu linasema hivi, ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu, maana ya askofu ni mwangalizi wa kanisa, atamani kazi njema, basi imempasa askofu, yani huyu mwangalizi, mzee wa kanisa, kiongozi wa kikundi. Baada ya baraza tunakwenda kuchagua viongozi katika vikundi. Yote haya au hawa ni waangalizi, ni viongozi. Sasa tunaambiwa nini? Tunaambiwa basi imempasa askofu, kiongozi wa baraza, kiongozi wa kikundi, awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, compromise, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Ukiongeza mstari wa 8 anasema vivyo hivyo mashemasi. Shemasi maana yake ni mtumishi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, ni wenye kauli, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mfupi hizi sifa za kiongozi zimetajwa, lakini ningependa tu nilete katika orodha hii ni kukumbushana, na nitatumia muda mfupi kuzungumza haya. Ndugu zangu, tunapoingia, wewe utakayechaguliwa, wewe utakayejipigia kura, wewe tutakaye kupigia kura, ndugu zangu, sisi tutakaopiga kura, nimesema swala sio ushabiki, swala sio mtu fulani, isipokuwa tuchunguze mambo haya. Kiongozi ambaye anatakiwa awe wa baraza na kikundi awe na mahusiano ya karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Awe na mahusiano mazuri na huyu Mungu wa mbinguni. Jambo la pili, awe na mwenendo ulio bora na safi Kikristo usiolaumika. Sorry. Lakini pia mwenye kiasi. Huyu kiongozi haishii kuwa mwenye kiasi, awe mstahivu. Timotheo alielekezwa, alikuwa akichunga makundi ya watu wengi, walikuwepo wazee, walikuwepo wajane, walikuwepo vijana. Kwa hivyo hata alielekezwa namna ya kuzungumza na vijana au wazee. Lakini pia tunaambiwa awe mwenye busara. Haishii hapo ndugu zangu, mzima katika imani. Kwa lugha nyingine, aliyekomaa kiroho. Sasa tunaweza tuchague viongozi wasio wastahivu au wasio na busara au wasiokomaa kiroho, inaweza ikawa ni shida. Lakini maombi yangu, tunapokuwa tunakwenda kuwachagua, tuchague viongozi ambao ni mambo haya yanaweza kuwa ni sehemu yao katika maisha yao. Na neno linasema awe aliye na upendo. Upendo. Hatuishii hapo, aliye na saburi, mvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi majuzi au karibuni nilikuwa nazungumza mahali na mbele yangu kulikuwa na maaskofu kadhaa, nikauliza wachungaji na viongozi mlioko hapa kama kuna kitu ambacho tunaweza tukakiri, wachungaji au maaskofu wakakiri kwamba kiongozi yeyote lazima awe na uvumilivu. Nikawaambia kama sio uvumilivu, wachungaji tunaweza tukimbie within a week. Uvumilivu. Kiongozi lazima kuwe na kitu kinaitwa saburi. Lakini pia kiongozi huyu asiwe mbinafsi. Halo? Asiwe mbinafsi. Yaani kama kuna privileges fulani anasema ni vya kwangu. Kuna makanisa ambayo huwa yanapokea hata misaada, unakuta misaada amejirimbikizia yeye, msaada unaenda kwa wanamtaa wote, lakini vinakomea kwa mzee wa kanisa. Hey, asiwe mbinafsi. Haleluya. Lakini pia asiwe mwepesi wa hasira. Moja ya vitu ambavyo tunaviona Biblia imeelekeza juu ya matumizi ya hasira, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ana hasira. Ingawa tukitaka kufundishana juu ya hasira ya Mungu, it's a topic of the day. Ni pana. Hasira ya Mungu inaweza isifanane na sisi, lakini tumeelekezwa kiongozi asiwe mwepesi wa hasira, lakini pia asiwe mlevi. Asiwe mlevi. Moja ya maandiko ambayo yanapindishwa na kupewa tafasiri nyingi nyingi ili watu walembe ulevi Ni ikiweko na kipengele kama hiki, kitatafutiwa kila aina ya uzuri uzuri, lakini jibu hapa tunaambiwa asiwe mlevi, mtu wa kupendelea mvinyo, asiwe mgomvi. Hey, chagua mzee mgomvi. Hey, asiwe mgomvi, lakini pia asiyependa mapato ya aibu. Kuna makanisa ambayo unakuta tunachagua mzee au kwa namna yoyote unakuta yuko pale, jicho lake ni kwenye sadaka tulizotoa. Kuna watu wameiba tuliowachagua, wakaenda kule wakatuaibisha, na Mungu anajua. Ndugu zangu, viongozi ambao tutawachagua au tunaowachagua, watu wasiopenda mapato ya aibu, ikiwemo wizi wa sadaka, biashara haramu. Wako watoto wanauzwa, wengine wanaenda kukamata watu na kutoa viungo kama figo, sijui nini, fedha za aibu, madawa ya kulevya, vileo, wizi na vitu vingine. Tunapochagua viongozi watuwakilishe, watu hawa tunawachagua ni maaskofu wa mitaa, waangalizi wa vikundi. Ndugu zangu, tunapofika kikundi kinapokaa, huyu kiongozi jamani, je, atatufaa? Maombi, na pia tunajua maisha ya watu. Lakini kitu kingine, asiye msingiziaji, asiwe msingiziaji. Ninajua mahubiri yangu leo hayatakuwa na ameni nyingi. Haleluya. Ulishawahi kusingiziwa? Ulishawahi kusingiziwa? Acha kusingiziwa na mpagani. Ulishawahi kusingiziwa na mlokole mwenzako? Inauma mpaka kesho kutwa. Ila shukuriwe Mungu anatupa neema ya kusamehe. Lakini viongozi mje na nidhamu hii, tunapowachagua si mtu wa kufungua fungua tu kinywa na kusingizia na kusingizia watu wengine. Awe wa kuheshimu ndoa yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama ameoa au kuolewa, wapo viongozi ambao hawako katika familia, hawako katika ndoa, lakini kwa yule aliye na ndoa aheshimu ndoa yake. One wife, one woman, full stop. Sasa kama kuna makando kando mengine hautufai. Tunatakiwa tuchague mtu ambaye tunapokuchagua mzee wa kanisa, unakuja patakatifu pa patakatifu, unatuhudumia, unatuombea, unatutia moyo. Na kwa hivyo tunahitaji kuona mtu ambaye ni role model. Unapochaguliwa kuwa kiongozi wa kikundi, tunatamani kuona role model ya mtu ambaye tunamfuata, tunajifunza kwake, mwenye kuheshimu ndoa yake, mwenye kuwatunza watu wa nyumbani mwake. Hey, sijui Paulo aliona nini hapa. Unaweza ukawa kiongozi lakini umetelekeza watu wa nyumbani mwako, wanalala njaa au wasipate. I enjoyed last week. Kuna mtu alisimama balance diet eti badala ya watu wafurahie maisha kwa kula, kuvaa na kubarikiwa na baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, wako watu wanatelekeza nyumba zao. Watunze watu wa nyumbani kwako, mtu atakayeweza kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kiongozi mmoja alikuwa analazimisha watu wa nyumbani mwake, tunafunga upende usipende. Kumbe anataka kusevu pesa yake. Swala sio kufunga. By the way, hiyo sio pesa yako, ni pesa ya familia. Kama ni kula, tule, tunywe, tuvae, tufurahi, tupeleke bichi, tushangalie hizo waves na tumtukuze Mungu katika maisha yetu. Na Usiache kuwapeleka watu shule, walipie school fees, hudumia wahitaji. Mtu aliye, kumbuka kule tumesema ana upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, sasa nimeanza kumwelewa pastor. Mwanzoni alikuwa hajanogesha. Haleluya. Mwenye kufundisha na kudhibiti watoto wake wasiwe wa kulaumiwa. Mwenye kufundisha, Biblia ndivyo ilivyotuambia, mwenye kufundisha na kudhibiti. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye anaachilia maadili, anayeweza kukanya, anayeweza kuadabisha. Kule Upendo TV walinipa nafasi ya kuzungumza juu ya maadili na malezi, na kule kwenye redio kuna vipindi vinaendelea. Kuna mahali ambapo tunapozungumza juu ya maadili na malezi, kanisa tuzingatie. Hata tumekuwa na vipindi kadhaa, walimu wamekuja hapa kabla ya Mikaeli na watoto, tumefundishwa. Sasa kiongozi huyu awe mwenye kufundisha, fundisha, ufundishe na kudhibiti. Bwana asifiwe. Umeshaanza kumpata kiongozi wako? Awe mkaribishaji, si mchoyo. Umebarikiwa ndio, lakini roho ya uchoyo inaweza kusumbua. Karibishaji, kanisa ambalo sio wakaribishaji. Nimesikia kuna watoto wanakuja, hiyo ni dalili ya kanisa lisilo na uchoyo. Watoto wanapokuja na tukawahudumia, jue ya kwamba tunamfanya Mungu atuone. Mnaweza mkafikiria hawa watoto, mnaweza, Biblia imewasema vizuri yatima, wajane, imezungumza. Kanisa lisilo na uchoyo linasababishwa hata na baraza. Baraza linatengenezwa na nani? Na hawa tunaowachagua leo. Sasa mnaweza mkazungumza kitu, kumbe mnapambana na mtu mchoyo, hata nyumbani kwake uchoyo. Si utatuambukiza? Bwana asifiwe. Lakini kingine, mpenda wema. Hey, mpenda wema, si mgomvi, si mtu ambaye wahiana hiana, mpenda wema, kutenda mema, wema, lakini mwenye kiasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiasi katika mambo yote, mwenye kiasi. Lakini pia mwenye haki, mtu asiyepotosha, asiye compromise the word, ambaye kama kuna haki mahali inatakiwa haki. Yesu alisema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa lugha nyingine alitaka kusema serikali mnayoiona ninaitambua, msije mkaignore serikali, lakini serikali hiyo ni mjue ya kwamba niko mimi ambaye ni overall, katika yote ni mimi. Kwa hivyo haki isimamiwe na huyu kiongozi anayekuja. Biblia imetuambia sifa nyingine ni mtakatifu, mtu asiyependa maisha ya dhambi. Kuna debate mahali hapa, watu wanaulizana kuna mtakatifu duniani? Let me tell you, tupo. Bwana asifiwe. Tupo, wapo. Mtakatifu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye amekubali Yesu aingie ndani yake na kutawaliwa na Yesu. Haimaanishi mtakatifu hawezi akajikwaa, lakini mtu ambaye ni mtakatifu hatapendelea kuishi maisha ya dhambi. Sasa kuna watu mwaka mzima eti nilishaanguka, nataka kurudi kundini, miaka mingine mpaka mitano, alafu anajifichia, kwani kuna nani mtakatifu? Tena wanaenda kumisquote Kumisinterpret lile neno linalosema hakuna aliye mwema ila. Jambo jingine, mwenye kudhibiti nafsi yake. Bwana asifiwe. Mwenye kudhibiti nafsi yake. Lakini kitu kingine, mtu wa utaratibu. Mtu wa utaratibu. Mtu asiyefuata utaratibu kuna shida. Lakini jambo jingine ni mfano na shahidi wa kweli wa Bwana Yesu Kristo. Kuna watu tunawachagua hana uhakika na Mungu au Yesu aliyekufa na kufufuka. Yaani hana uhakika kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa kama tutachagua kiongozi anayetangatanga, saa zingine hata kwa waganga wa kienyeji au sijui wapi, kiongozi uwe na uhakika, mfano na shahidi wa kweli wa Bwana Yesu na kumshuhudia Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, ni Mungu anayejitosheleza. Kwa hivyo tunapokuchagua ujue mambo kama haya. Lakini jambo jingine, mwenye kulishika neno. Mwenye kulishika neno. Sio maneno maneno, neno. Lakini jambo jingine la kiongozi ambaye tunakwenda kumchagua, mwenye uwezo wa kuonya, kufundisha na kuwashinda wenye kupinga. Mwenye uwezo wa kuonya, kufundisha na kuwashinda wenye kupinga. Ndugu zangu viongozi tunaokwenda kuwachagua leo, yani sisi tutashika tu kalamu namuuliza Mungu, vipi, nani? Kuna wengine huwa wanachagua wanasema mimi nitafuata alphabet nini, alphabet. Hawa wawili nani aliyetangulia alphabet yake? Hiyo sijui kama itakuwa ni mafunuo gani. Lakini ndugu zangu viongozi tunaokwenda kuwachagua, uwe ni mwenye uwezo wa kuonya, kukaripia, kufundisha. Kama mchungaji wa mtaa wa kikundi, uwe na uwezo wa kuonya, kufundisha, lakini kuwashinda wenye kupinga. Paulo aliona makundi kwa Timotheo, wako watu ambao yani hata bila sababu yoyote wanaweza wasimame kupinga chochote kinachokusudiwa, kinachoamriwa. Jamani, tumuombe Mungu. Hapana, si tuna kikundi cha maombi. Jamani, tuwe na maombi ya hapana, kwani hili ni kanisa la waombaji ombaji? Hili ni kanisa la wastaarabu, kanisa la wasomi, kanisa. Hey. Sasa hao wanaosema sisi kanisa letu sio la ulokole ulokole, uwe na uwezo wa kuwashinda, maana si wote wanaongozwa na Roho, wengine wameshaikinai kweli, wapo kama siasa siasa fulani. Hatuwezi ukawa kiongozi ukakubalia mtu anapinga maombi, anapinga maendeleo. Tunataka tuwe na mipango ya miaka 5, 10 ijayo. Jamani, kwani nani atafika huko? Mbona wewe umefika hapo? Si hata kwenye familia mnaweza mkawa na long term plans, lakini unaweza kukuta mtu ana hivi, jamani, itakuwaje? Kwani tutafika huko? Tutafaidi? Waacha wafaidi wajukuu, acha wafaidi kizazi kinachokuja. Hata kama mimi sitafaidi leo, lakini wako. Panga mambo, usiwe mtu wa kupinga pinga, na ukikutana na wapingaji pingaji, na wewe uwe imara kutetea kusudi la Bwana, sio kukubali tu. Vinginevyo hapa tutakuwa wapagani kutupwa, kwa sababu tunakubalia kila mmoja. Kwenye vikundi vyenu kuna watu wa kupinga pinga. Nataka tuwe na sare fulani.
Afadhali kwa wanaume wanaweza wakakubaliana tuvae magunia na mara moja tu tunakuja. Come. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu tena, mwingine anaweza akasema jamani, mimi nitashona sare kwa kikundi. Yeye ina maana ana pesa yeye peke yake, ina maana kuna watu wanajua kuongea. Sasa watu hawa na wewe ujue kuongea na kuwapinga na kuwashinda, ila ukiwa kwenye kweli ambayo Mungu amesimama na wewe. La mwisho ni waache tumwombe Mungu. Kiongozi huyu awe ni mtu anayefundishika. Kuchaguliwa kuwa mzee wa baraza au wa kikundi ni jambo moja, lakini unaweza ukaja na mambo yako unayotuambia, mimi najua yote, sihitaji kujua mambo mengine. Tunatamani kiongozi tunayechagua leo au anaweza akafundishika, lakini kufundishika kwake tunasogea mbele, ni mtu anayeweza kukubali mabadiliko mazuri, hata kama yeye haoni kwamba kunaweza kukatoka jambo jema mahali. Lakini tunachosema kiongozi huyu aweze kuwa na uwezo wa kukubali mabadiliko. Tunasumbuka kwenye makanisa na watu ambao they are so rigid in their perceptions. Alishakalili jambo fulani, anasema hapa mabadiliko haiwezekani. Who are you? Yani wewe. Bwana asifiwe. Hata mimi kidogo nimeanza kusogea sogea umri, lakini natakiwa nijiambie mahali ambapo panafaa mabadiliko nikubaliane na mtu na kumsikiliza, kama kuna logic, kama kuna kitu cha kimungu. Sasa kuna watu unakuta hata wanasumbua mahali, yani yeye amekataa tu, tupe sababu. Kulingana na ninavyojua. Unavyojua nini? Kwaya yetu unajua, kwaya yetu ndio, tuambie basi tupige hatua nyingi, tunakusikiliza. Mtu hana kitu. Kuna watu wanataka tu sauti zao zisikike, lakini hawana mashiko ya yale wanayo yaleta. Sasa mtu anayefundishika na anayekubali mabadiliko mazuri. Ninaona baraza mmeligeuza sana. Unataka miaka 40 iliyopita baraza la leo liwe kama miaka 40 iliyopita. Bwana asifiwe. Hatutakiwi kubadilisha Biblia na mwenendo wa Kikristo, lakini kuna vitu mtaa unaweza ukaamua. Tunatamani miaka ijayo mtaa fulani useme tunajenga nursery school mtaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miaka ijayo ifike mahali tunasema okay, tuna University of Dar es Salaam, lakini sasa tunafungua tawi jingine la sijui tawi gani la university ya ambayo chaplains inajenga university. Najaribishia tu hayo ni Bwana asifiwe. Unaposikia vitu unafika mahali unasema okay, kumbe akili yangu niiambie naweza kubadilika, sio kung'ang'ania kitu ambacho wewe unakijua, ndio unakijua, lakini kumbe tunaweza tukapiga hatua mahali pengine. Na mimi ni muumini wa wanasema old is gold. Inasemaje? Old is gold. Hatutayatupa mambo mazuri ya zamani, lakini pia haya mambo ya zamani na wa zamani tunakubaliana na mambo mengine mazuri ambayo Mungu anakusudia kuyaleta kwetu. Mimi namaliza, mbele yetu kuna uchaguzi. Bwana asifiwe. Je, umefanya kampeni? Mimi sijui, lakini natamani hata kama kuna kampeni tumuulize Roho Mtakatifu kwamba Mungu tuinulie watu ambao hata kama mtu huyu alikuwepo kwenye nafasi, lakini hebu mwambie Mungu, kweli Mungu, Kuna kitu hiki naomba uniongoze. Bwana asifiwe. Hii haimaanishi wewe ambaye hutachaguliwa utaonekana kwamba hufai. Hapana, ni tunapewa nafasi kulingana na Roho wa Mungu anavyotujalia. Natamani tumwombe Mungu mchana huu wa leo. Naomba usimame mahali ulipo.